E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Unajua bwana.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Jeshi hatari babu. Jeshi mtu huyo mtu mwingine kaka. Yaani unapozungumzia jeshi Konde Boy jeshi kweli, huyo mtu mwingine kaka. Na anafanya ngoma na Chris Brown. Ya, ni habari njema kwa sababu kwanza moja, mimi mwenyewe ni Mmakonde, nafurahi sana kumwona Mmakonde mwenzangu akiwa anafanya ngoma na mtu mkubwa kama huyo duniani. Chris Brown ni msanii mkubwa na hakuna asemfahamu, na Konde Boy mjeshi kwa kifupi anajua anatambulika na kufahamika dunia nzima kwa ujumla.
E bwana, inakuwaje Harmonize anafika anga za kimataifa kiasi hiki?
Kwa kifupi ni habari njema kwetu kwa kuwa mimi ni Mtanzania na ni kabila moja na huyo bwana Harmonize aka Jeshi. Mimi namuita, napenda kumuita Jeshi, anatuwakilisha Watanzania. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwa kusikia kwamba anafanya ngoma na Chris Brown, manake anazidi kutambulika duniani na ulimwengu wote kwa ujumla. Siku zote jeshi huwa alishindwi. Yaani jeshi kazi yake ni kupambana, no retreat no surrender. Yaani jeshi mbele kwa mbele. Anaweza na ameona kwamba anaweza kufanya peke yake, na ndio maana akaamua kujitoa WCB na kupambana akiwa yeye kama yeye na Konde Gang. Na sisi kama mashabiki wake tutazidi kumuunga mkono kila siku ya Mungu, na tunaamini atafika mbali zaidi ya hapo alipokuwa sasa. Yeah, kwa hiyo naamini kwamba jeshi anaweza na Chris Brown mwenyewe amemkubali. Siku zote huwezi kufanikiwa bila kuwa na maadui na huwezi kufanikiwa bila kuwa na watu wa kukusupport. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, vipo, vipo na vipo sana, sio kwetu tu, hata mbele kwa wenzetu. Kwa hivyo vitu vipo, baadhi ya wasanii wanatupiana vijembe kwenye mitandao, lakini ni vitu vya kawaida. Ila mimi kikubwa na msii Konde Boy, jeshi, pambana baba.
Wasanii wa zamani wanapokuwa wanaona Harmonize anapasua anga za kimataifa, wale wasanii wa zamani wanajifunza kitu gani kwa Harmonize?
Ya, nafikiri siku zote dunia ni kama duara mzunguko. Zama za wale wakubwa wao ambao waliopita hawajapata chance ya kuweza kuvuma kama wanavyovuma Konde Boy, ni kutokana na nyakati tulizokuwa nazo. Wakongwe kama wakongwe walikuwepo kipindi hiko, lakini muziki ulikuwa bado hujanyanyuka sana. Ila kwa sasa hivi mpira, ukiangalia mpira, muziki ndio, yani kwa kifupi ni ajira za watu na watu wanaendesha maisha yao kupitia muziki na mipira kwa ujumla. Kwa hiyo wale wasanii wa zamani siwakatishi tamaa, naamini kwamba kama umri unawaruhusu wanaweza wakapambana na wakafikia level kama aliofikia mdogo wao Jeshi Konde Boy. Yeah.
Wanasema kwamba Harmonize anavimba sana. Harmonize anavimba kweli ama ni maneno ambayo watu wanamchafua?
Wanamchafua wao kuvimba sawa, yani kuvimba mimi sijajua anavimba kivipi, anavimba kimwili, anavimba kivipi wao. Naamini mitandao siku zote mtu anaweza akaamka hana cha kufanya anakaamua tu kutupa tu kwenye habari kwenye mtandao kwamba Harmonize iko hivi, Harmonize iko hivi, lakini kiukweli wanaongea hivyo kwa sababu anajua. Angekuwa ajui wasingekuwa wanamchafua na maneno kama hivyo. Ila mimi naamini Konde anaweza. Na anaweza, abahatishi, anaweza. Yeah.
Harmonize na wasanii wengi sana kwenye lebo yake ya Konde Gang. Lakini wale wasanii inasemekana kwamba hawatoi ngoma. Wewe unavyokuwa unaona kweli wale wasanii wa Harmonize hawatoi ngoma kama inavyosemekana kwamba Harmonize amewajaza wasanii lakini hawatoi ngoma?
Iko kitu naweza kusema kwamba kipo, lakini naamini kila kitu kila muda, kila jambo linakuwa na wakati wake. Ina maana kwanza nawakilisha baba yao kama baba, naamini na wengine watafuatia. Kwani hata hiyo WCB ilianza Diamond kutoa na baadhi hapo kuwachukua baadhi ya wasanii kuwa nao na kuanza kutoka taratibu, maana wamekuja nyuma yake. Kwa mimi naamini Konde Gang ndo kwanza limeanzishwa, ndo kwanza na kama miaka miwili kwa sasa. Kwa hiyo mimi naamini huko mbele wanakoendea watafanya vizuri kama inavyofanya WCB. Ila kwa sasa Konde Gang ni kundi ambalo lipo na linashikiliwa na baadhi ya wasanii ambao ni wadogo lakini ni wakubwa kwa sababu wapo kwenye lebo ambayo yani kwanza si wenyewe tunajivunia wa Makonde kwa siku mpata mwenzetu tunamiliki lebo. Yeah, Konde Gang tunamiliki lebo. Yeah, kwa hiyo yani hivyo vingine mimi naamini waliokuwa nyuma ya Konde wavumilie, naamini watafikia level waliokuwa alofikia bwana Jeshi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye hii collab ya Chris Brown na Harmonize, collab hii ni nani ambaye anaweza kufunika mwenzake?
Ah, Jeshi hatari babu. Jeshi mtu huyo mtu mwingine kaka. Yaani unavyozungumzia Jeshi Konde Boy Jeshi kweli, huyo mtu mwingine kaka. Wewe subiri goma litoke afu mwenyewe utakubali. Mimi naamini dogo anaweza.
Au sio?
Yeah.
Lakini miondoko ya Harmonize na Chris Brown itaendana?
Yaani naamini kabisa inaendana, ndio maana Chris Brown mwenyewe amemwangalia, amemfuatilia kwenye maklipu yake na baadhi ya show zake alizozifanya. Bwana dogo wetu Jeshi Konde Boy, yeye mwenyewe amekubali kwamba naamini na anaweza kwamba akaendana naye, akaitumia ngoma yake huko alikokuwa Chris Brown, na sisi wa Tanzania pia tutaitumia kama ya Konde Gang huku, maisha yakawa yanaendelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Harmonize afanye kitu gani kwenye ngoma zake?
Yaani mimi nachomshauri aongeze tu vionjo vingi vya kutisha. Yaani aongeze yani bidii, sawa, ikiwezekana na aboreshe hata kwenye shooting yake, yani iwe yani ya mfano, yani kwa kiasi kwamba yani dunia, kwa sababu anafanya na mtu ambaye dunia nzima inamtambua. Kwa hiyo yani mimi namshauri yani aongeze vionjo vingi vingi, maana hapo ndo amepata fursa ya kujulikana dunia nzima. Namshauri mdogo wangu Jeshi, pambana, hapo ndo nafasi yako ulioipata hiyo ya kujulikana dunia yani kwa ujumla. Yeah.
Wanasema kwamba Harmonize anafuata nyayo za Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwamba Harmonize bila kufuata nyayo za Mondi hawezi kufika mbali.
Ah, inategemea, ndio nakwambia hayo maneno siku zote hata kwenye kanga yapo. Anayejua anabaki kuwa anajua, hiyo ndo kauli yangu. Sio kwamba anafuata nyayo ya fulani. Anayejua huwa anajua tu. Diamond Konde Gang, yani naamini Jeshi ametoka kwa Diamond kwa kuwa amejijua kwamba mimi naweza. Kwa naweza kujimiliki na nikafikia level ambayo Faruku kwa yeye. Kwa nini Diamond alikufikia? Alianzia hapo. Si alianzia huko na matokeo akaja akafika sehemu kama mpaka sasa hivi anajulikana kwa ujumla. Naye Konde akikaza na mimi sio akikaza, naamini atafikia na atapita zaidi ya pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana brother kwa mambo ambayo umezungumza kuhusu Harmonize Konde Boy.
Yeah, pamoja sana brother, si tupo hapa makutano ya Kongo na Grey. Tunapiga mishemishe zetu hapa, siku haziendi, lakini kimtindo hivyo riski inapatikana, maisha yanaendelea.
Unatamani siku moja ukamuone Harmonize?
Harmonize yani natamani hata ningekuwa napiga show kila siku ningekuwa nakwenda, kwa sababu ni mmoja mshabiki wake mkubwa sana ambaye namkubali. Yeah, namkubali sana tena sana zaidi ya sana.
Kijana kutoka Chitoholi anasumbua bongo.
Chitoholi hiyo baba, Tandahimba huko hatari, kumeyoha.
Sawa sawa. Haya bwana, pamoja.
Pamoja sana brother. Poa.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Unajua bwana.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Ah, muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.